Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Naam, ndugu zangu wafuatiliaji na watazamaji, kwamba leo tupo katika kuielezea ibada ya hija, umuhimu wake na matendo yake kiujumla kwa ufupi, ambapo tutaweza kuyaeleza katika yale ambayo tutaafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya hija ni miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa, ni miongoni mwa ibada ambazo Muislamu mwenye uwezo anatakiwa lazima akaitekeleze ibada ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufahamisha hilo anatuelezea katika Qur'ani pale alipotuelezea kwanza umuhimu wa nyumba yake hii tukufu Al-Kaaba na namna ni nyumba ya muda gani, pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lilalamin, kwamba hakika nyumba ya mwanzo na nyumba ya utangu aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu kwenda kufanya ibada ni ile ambayo iliyopo katika mji wa Maka, na pia ndani ya nyumba hiyo kuna uongofu ndani yake kwa walimwengu wote. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea fihi ayatun bayinat, kwamba kuna ndani ya nyumba hiyo kwamba ishara zilizokuwa wazi. Miongoni mwa ishara hizo makamu Ibrahim, ni pale mahala alipokuwa akisimama Ibrahim alayhi salam kwa ajili ya kusimamia na kujenga nyumba ile Al-Kaaba kwa ajili yetu sisi kwenda kutekeleza ibada hiyo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waman dakhalahu kana aminan, na atakayeingia ndani ya nyumba ile, kwa maana ndani ya msikiti ule na ambapo ndipo ilipo Al-Kaaba yake hiyo, basi atakuwa yupo katika amani. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea kwamba walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawajibisha watu waende wakahiji katika nyumba hiyo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewapa uwezo wa kwenda huko. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia ndani ya aya hii kwa wale ambao wanakaidi tangazo hili na amri hii, ambao uwezo wanao, akasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote yule ambaye atakuwa na uwezo halafu akakataa asende kuitekeleza ibada ya hija, basi Mwenyezi Mungu anasema yeye wala hana haja kwa mja huyo katika ibada yake hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejitosheleza na walimwengu wake. Kwa hivyo ibada ya hija tutaiona imewekwa kwa ajili ya maslahi yetu sisi wenyewe wanadamu, ambao ndio tumewekewa ibada hii ya hija. Lakini ibada ya hija ina matendo mengi sana. Sasa tungeomba tuelezee haya matendo ambayo sisi mahujaji watarajiwa tutakao kwenda kule tufahamu angalau kwa uchache. Maana yake mahujaji watakapoondoka katika mji huu wa Tanzania kuelekea kule, watafika pale Jidda. Wakishafika Jidda pale watapokelewa na wenyeji wao akiwemo balozi wa Tanzania kwa ajili ya kuwafikisha katika mahoteli yale. Pale mahujaji wakishafika watapumzika kama ni saa moja au masaa mawili, halafu baada ya hapo mahujaji wataenda kutekeleza ile ibada ya umra. Tufahamu kwamba Waislamu ibada ya hija ziko aina tatu. Kuna at-tamattu, kuna al-qiran na kuna al-ifrad. At-tamattu ni ibada ambayo Muislamu akifika katika ile mikati, eneo ambalo ndo ataweka nia yake ya hija, hii atamatu atanuia ibada ya umra, kwamba huyu atatekeleza umra peke yake. Baada ya hapo akiingia Maka akiwa amevaa ihramu zake kwa wanaume na wanawake wakiwa na nguo zao za kawaida, wataelekea kutekeleza Hii umra kama ilivyo, watafanya tawafu ile. Wakishamaliza pale watakwenda kuswali swala rakaa mbili katika makamu Ibrahim, na si lazima iswaliwe pale makamu Ibrahim, bali popote pale katika msikiti wa Maka mtu utatekeleza rakaa mbili hizo. Kisha baada ya hapo watu wote wataelekea kufanya sa'i Swafa wa Marwa, maana yake baina Swafa wal Marwa watu watakwenda pale watatekeleza ile sa'i ambayo itafanywa katika mtindo huu. Maana yake ni mizunguko 7, lakini tofauti na ile tawafu ambayo tumeifanya. Tawafu tumeifanya tunaona kwamba tutazunguka unapoanzia katika Hajarul Aswadi, maana yake utakwenda utatekeleza, utazunguka, ukifika Hajarul Aswad maana yake unaanza raundi ya pili. Lakini saa isivyo ilivyo, pamoja na kuwa ni mizunguko 7, lakini ni aina yake. Maana yake ukianza Swafa utakwenda Marwa, huo ni mzunguko mmoja. Ukitoka Marwa ukija Swafa ni mzunguko wa pili. Ukitoka Swafa ukienda Marwa ni mzunguko wa tatu. Ukitoka Marwa ukija Swafa ni mzunguko wa nne. Hivyo hivyo mpaka 7 utaimalizia katika jabali lile la Marwa. Kwa hiyo baada ya hapo huyu hujaji atatoka pale, atakwenda zake hotelini, atapunguza nywele zake au atanyoa. Lakini mara nyingi mahujaji wanashauriwa wapunguze nywele, kwa hasa wale ambao nywele zao zina tabu kukua kwa haraka, basi wapunguze. Ama wale ambao wao wakinyoa leo kesho kutwa zimeota, basi watanyoa. Baada ya hapo watapumzika pale wakiwa Maka. Lakini ikifika mwezi 8 mahujaji hawa wataondoka pale Maka, wataelekea Mina. Wakifika Mina kule siku ile mwezi 8 watalala pale, lakini swala zote pale watazitekeleza katika hali ya kuzipunguza kwa wakati wake. Swala ya dhuhuri itaswaliwa wakati wake rakaa 2. Swala la asri itaswaliwa kwa wakati wake rakaa 2. Swala ya magharibi itaswaliwa kwa wakati wake rakaa 3, na swala ya isha itaswaliwa kwa wakati wake rakaa 2. Baada ya hapo na swala ya subhi ile siku ya mwezi 9 pale Mina watu wataondoka kuelekea Arafa. Kwa hiyo tukifika Arafa pale, kawaida tunatakiwa tuondoke pale muda wa asubuhi, lakini kulingana na watu kuwa wengi, maana yake tutaondoka pale Mina kwa utaratibu tutakaopangiwa na wanaosimamia ibada ya hija kwa kule katika zile ofisi za kule. Kwa maana tutaingia wengine Arafa asubuhi alfajiri, tutapumzika pale, hakuna ibada yote itakayofanywa pale, bali ni kupumzika tu kwa ajili ya kuja kutekeleza kisimamo cha Arafa baada ya dhuhuri. Na ikifika dhuhuri watu pale wataswali swala zile za kuchanganya dhuhuri na alasiri, maana yake itaswaliwa dhuhuri wakati wa dhuhuri rakaa 2, na kisha alasiri rakaa 2 wakati wa dhuhuri. Kisha baada ya hapo kutakuwa na kalima itatolewa, na baada ya hapo inshallah tutakuwa tunafanya kisimamo kile cha Arafa. Baada ya hapo ikifika jioni tutaelekea Muzdalifa, na pale Muzdalifa tutalala sisi usiku mzima, tutaondoka pale asubuhi. Baada ya hapo tutaelekea Mina na kwa ajili ya kwenda kupiga mawe, na baada ya kupiga mawe tutarejea Mina pale kwa ajili ya kutekeleza ule wajibu, kwa sababu kulala Mina ni wajibu, kusimama Arafa ni katika wajibu wa hija, na kulala Muzdalifa ni katika wajibu wa hija. Kwa hiyo Mina lazima baada ile mwezi 10 ukishapiga mawe lazima urudi ili upate kukaa pale Mina kutekeleza ile ibada ya umra, kwa hivi ya hija. Baada ya hapo tunazo siku 2 pale, 11, 12 mpaka 13 ya kwenda kutekeleza ibada ya kupiga mawe, na baada ya hapo tutarejea Maka kwa ajili ya kufanya ile hija ama tawafu ya ifadha. Maanake hii ni nguzo katika ibada, katika hija. Baada ya hapo tutapumzika pale, na baada ya hapo tutapumzika, tutaendelea kukaa pale, kisha siku itakayofuata ama tutakaa zaidi ya siku 5 tutaelekea Madina. Lakini kabla ya kuelekea Madina, maana yake tuna tawafu ya kuaga pale, tunafanya tawafu ya kuaga. Baada ya hapo tunaelekea Madina. Kwa hiyo tukifika Madina kule kuna mengi ambayo tutayafanya, ikiwemo kwanza ziara ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo kuna ziara nyingine ambazo zitasimamiwa na taasisi zetu. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, huu ni ufupisho tu wa namna gani tutaitekeleza ibada ya hija Kwa namna tutakavyokuwa tumeafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni machache tuliyoyazungumza katika matendo ya hija. Tumeona matendo ya hija asilimia kubwa ni vitendo. Kwa hiyo tumeona hili, insha Allah Mungu akituafikisha tukiwa pamoja tutaona namna gani utekelezaji wake unakuwa. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo nitoe nasaha zangu na ushauri wangu kwamba taasisi yenu iTravel and Tours Hajj and Umra ndiyo ambayo sisi tupo tutasimamia ibada ya hija kwa mwaka huu 2023 1444. Kwa hivyo tunakuombeni inshallah kwa wale watakaokuwa tayari kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, basi wafike katika ofisi zetu za iTravel ambazo zipo katika Livingstone na mtaa wa Pemba kwa ajili ya kujiandikisha kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe sote kwa pamoja kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Tuseme tu subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك.